Baba, hizi zinapigwa. Gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia, twende kwao. Hamna penalti, hamna goli la ugaigai. Hakuna kusema kwamba ile goli lina mashaka.
Kikiriki.
Baba, hakuna kikili kikili. Pacome wa moto. Tunashukuru sana katusikia kilio chetu. Tumemwambia Pacome hatutaki uondoke nao, wafuate wenzio. Baba Pacome, gusa achia. Leo Pacome kagusa kaachia, tumeondoka nao. Pacome wapo man of the match. Wananchi, nakwambiaje, kuna watu ukiwagusa mioyo yao inadundia mgongoni huko.
Eh?
Inadundia mgongoni mioyo yao.
Moyo umehama.
Maana moyo umehama, mapigo ya moyo yanagonga mgongoni huko baba.
Mapigo ya mgongo.
Mapigo ya mgongo. Wanasikia, ukiwasikiliza yani unaweza kusema kwamba baba hao wanataka kupasuka mioyo yao. Hatusemi wakacha wakae juu hapo kwenye baridi wanaposema kuna baridi, ila kuna joto linakuja lipo nyuma yao.
Pumzi ya moto.
Hiyo gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Kila mmoja na mai wake. Mai wetu tunamsubiri, mai wetu tunamsubiri.
Nani? Umjui?
Na wewe mjui, na kwa huyo Kimoko ndo mai wetu, popote alipo tuko naye. Kwanza tunataka tuambie anahamia wapi, atuambie anahamia wapi.
Anaweza kuhama.
Tunasikia anataka kuhama, atuambie anahamia wapi.
Lakini wenyewe
Mai wetu tunampenda, si tuko naye, tunamtaka mai wetu.
kwa hiyo akihama na wenyewe mnaye.
Wakihama tuko nao baba. Usikii kwamba gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Tumeanza na huyu tano,
Bwana mlikohama wametengeneza majukwaa uwanja ukitengeneza vizuri wanawaita kule mlikohama.
wanatuita wale, tuna kisasi nao, tuna kisasi nao, hatutaongea, tutakutanisha na ile gusa achia twende kwao.
Wanawatamanisha.
Walikutana na pira Gamondi, sasa hivi ni pira ya Kijerumani. Hii ni Bundesliga.
Hamna penalty.
Baba, hamna penalti, ni hizo tano. Hiyo mkono la nyani, pira la Kijerumani. Niite Mwalimu Kashasha, man of the match, Pacome Zouzoua.
Bwana kwa
Kaka, hii Yanga imetengenezwa Tanzania lakini sio kwa ajili ya Tanzania.
eh?
Yanga inatengenezwa tu Tanzania lakini sio kwa ajili ya Tanzania.
Ajili ya wapi?
Level yake hii labda tunaongelea ligi kubwa za Ulaya, tunaongelea Bundesliga, tunaongelea Serie A, tunaongelea Ligue 1 Faransa, labda kwa level alionayo, kwa sababu kwa Tanzania ni level ya juu sana. Level yake iko ya kipekee, ndio maana timu zingine zina struggle sana kuipata level ya Yanga, wanafikiri ni rahisi. Sio hivyo, test yake ni ya juu na hakuna anayeweza kuikuta. Zaidi ya kufanya ufisadi wa aina nyingine ndio mnaweza mkafanya nje ya uwanja, ndio mnaweza mkafunga, lakini ndani ya mpira na pichi kwa hesabu zile zinazopigwa za kiwango cha juu sana.
Ndani ya mpira.
Sio ligi hii. Ndio maana nikwambia ni kama bidhaa ambayo inatengenezwa Tanzania lakini imeandikwa for export, kwa ajili ya nje, sio kwa ajili ya hapa.
Yanga kwa ajili ya nje.
Kwa ajili ya nje. Yeah. Sio kwa ajili ya hapa, ndio level ya juu sana.
Yanga haikamatiki.
Kiwango cha juu. Hii Yanga ilikuwa kama ilichanganywa na ligi ya nje mara moja kidogo tu, kidogo tu. Kila mtu ungemwambia kwamba inatokea Tanzania atakukatalia.
Kidogo.
Kidogo. Naitwa Emmanuel Mkongwa.
Mwenye Yanga yake.
Yanga yangu.